Na mtazamaji wa Mwandandila TV, leo tarehe 16 Juni 2024, Jumapili nzuri kabisa, nipo hapa wilayani Mbarali,
Kata ya Mapogoro,
Tambukareli, kijiji cha Manyanguru, kutoka kijiji mama cha Mabadaga.
Nyanguru.
Tupo katika kanisa la Ushindi katika Neno Pentecost Church, kwa mchungaji Rapoi Kimjaa, kama unavyoweza kumuona ndo huyu hapo. Na pia hao unaona ni watoto, sehemu ya watoto ambao tulikuwa nao. Mimi sina shaka unaona hapa nembo inakuonyesha kabisa Baraka FM Radio. Naitwa Hweni Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale, niite Apostle Hweni. Niko hapa na nina hakika ibada ya leo imekuwa ni ya baraka sana kwa sababu tumetembelea Mbarali. Baada ya kuwa tumetoka Kyela, nilikuahidi ya kwamba nitakuwa na ziara ya kuja wilayani Mbarali. Kwa hakika ibada imekuwa ni ya baraka sana, na hawa ni sehemu ya watoto. Misisi Engai, jamani, mbona mmejibu kinyonge? Njaa inauma sana. Misisi Engai, Misisi Engai, ndio kusemaje?
Amina, maana yake milele.
Ni Bwana Yesu asifiwe au tunasemaje? Sawa mtazamaji, huku ni Umasaini, ni jamii ya Wamasai hii. Mungu wetu anatupenda sote, na ndio maana leo nimekuja huku. Ni mbali kweli kweli, kutoka jijini Mbeya mpaka hapa ni umbali kidogo kutoka hapa kufika Igawa, Rujewa. Kwa hakika imekuwa ni baraka sana, na huyu namuona hapa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Rapoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watazamaji wetu wa Mwandandila TV wanatamani kufahamu hiyo ndio Rapoi mwenyewe au kuna mwingine?
Ni mimi.
Ndio mwenyewe, ndiye mchungaji mwenyeji.
Ndio. Ndio.
Misisi Engai.
Ndalasi.
Hongera kwa kazi ya Mungu.
Amina.
Unajisikiaje kwa ajili ya siku ya leo kwanza?
Nimefurahi sana kuona mtumishi wa Bwana kunitembelea. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana. Na nimefurahi sana kuwa live.
Naam.
Amina.
Watazamaji wetu kwa kawaida wamekuwa wakihisi labda Mungu wetu si Mungu wa sisi sote, Mungu wa Wanyakyusa pengine si Mungu wa Wamasai. Unawaambia nini baada ya leo sasa?
Hapana, sio hivyo. Ni Mungu wa watu wote, makabila yote, hasa makabila yaliyokuwa yamepata kipaumbele ya neema ya Mungu. Tunashukuru sana na tutashirikiana kwa pamoja na kwa nguvu zote kadiri Mungu anavyotuongoza.
Amen. Naam, mtazamaji, ni maneno machache aliyoweza kuongea mtumishi wa Mungu mchungaji Rapoi wa kanisa la Ushindi katika Neno hapa Tambukareli, wilayani Mbarali, kijiji cha
Ele. Nyanguru.
Manyanguru. Kijiji mama ikiwa ni Mabadaga. Kwa hivyo nikisogea pembeni hapa, hawa si mara ya kwanza kuona. Huyu tulikuwa naye kwenye picha moja mwaka jana mwezi wa 8 hivi wa 9. Mwingine huyu hapa unamuona mtazamaji wetu, mwingine huyu hapa unamuona, na huyu hapa pia anaonekana. Hawa wote jani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongereni kwa ibada.
Amina.
Sijui nisemaje. Hebu mimi ngoja nianze kwanza na wewe mtoto wa Kimjaa.
Yeah.
Jitambulishe watazamaji wa kufahamu.
Kwa majina naitwa Napono Rashidi Kimjaa, ni mtoto wa kanisa hili, pia nimelelewa hapa hapa.
Aha. Unajisikiaje katika ibada ya leo Napono?
Najisikia vizuri sana kwa kwenu kututembelea, imekuwa ni baraka kubwa sana kwetu.
Jina langu Hweni linafahamika hata.
Amina, inafahamika sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Habari ya tangu mwaka jana. Kazi ya Mungu hapa unaionaje?
Salama kabisa. Inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania.
Ungeambiwa uwaambie watazamaji wa Mwandandila TV baada ya mimi kuja leo, ungekuwa unawaambia neno gani jingine ambalo lingewafanya wao wawe attention?
Napenda kuambia jamani, Mungu ni Mungu wetu sote, hata kwa Wamasai pia kuna Mungu.
Aha. Kwa sasa hivi tusitaraji kuona matabaka, tuone kama Mungu ni wa sisi sote.
Hapana. Sote. Amina.
Na kushukuru sana, jitambulishe tena kwa faida ya msikilizaji.
Amina. Kwa majina naitwa Napono Rashidi Kimjaa.
Mtazamaji, huyu ndivyo ambavyo yupo hivyo hivyo, huwa anakuwa na sura ya upole. Napono Rashidi Kimjaa.
Kameramani anayenichukua ndiye kaka yake anaitwa Ima Kimjaa. Unataja majina matatu, Ima Rashidi Kimjaa. Haya, niko na mwanadada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sijui tusemaje, Misisi Engai au tuseme Bwana Yesu asifiwe?
Ondarasi. Zote. Yote.
Majina yako tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Grace Mkwila. Nasali kanisa hili la Ushindi katika Neno. Nimefurahi sana.
Unaitwa Grace Mkwila.
Mkwila.
Mkwila ni Wamasai pia?
Ndio.
Sure.
Yeah.
Ah, mimi kajua ni makabila ya huko kumbe. Oh, sawa sawa. Unaizungumziaje ibada ya leo?
Ibada ya leo nimebarikiwa sana. Tumefurahi mgeni wetu kufika. Ametufundisha mambo ambayo kwa kweli tunafikiria kubadilika.
Amen.
Ndio.
Amen. Tukumbushe majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Grace Mkwila.
Grace Mkwila, huyu ni sehemu ya wanakwaya, ingawa hajatuambia ni unaimba kwaya ya Ushindi au kwaya gani?
Ndio, na Sinyati pia.
Oh. Na Sinyati kwaya.
Yeah.
Baadaye mtazamaji nitakutafasiria Sinyati maana yake nini. Kwa sasa ngoja niongee na Ima Kimjaa. Ima, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za tangu mwaka uliopita.
Ni nzuri, ni nzuri.
Kwanza ningekuambia kwamba umejisikiaje kufika huku, na je, ulitarajia kama leo hii ningekuja huku?
Imekuwa ni surprise kubwa kwa sababu sikutegemea, kwa sababu siku ya juzi tulikuwa na mkutano wa Masai na watu wote ambao wageni walikuwa wametoka Kenya na walikuja kutuhudumia.
Surprise.
Walikuwa na mambo mengi ambayo walitufundisha kama sisi wa Masai na jamii nzima, kwa sababu tulichangamana pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na hatuna jambo lingine zaidi ya surprise ambayo umetupa mwandishi wa habari. Tunashukuru sana.
Pengine wasikilizaji wetu na watazamaji wanaotazama wangetaka kujua kwamba labda baada ya ujumbe wa leo tutarajie kuona nini kati ya Wamasai na jamii nyingine.
Kikubwa ni kuwa na mchangamano, kuwa wamoja, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa sisi sote, watu wote, yani hajachagua kabila kwamba mimi ni Masai, mimi ni Mnyakyusa. Sisi wote ni watu ambao ni wamoja, na Mungu pia anapenda hivyo.
Ungeambiwa kwamba muda huu mnapoimba nyimbo zenu tena mfanye korabo na makabila mengine, ungetaka kabila gani ambalo muimbe nao wimbo kwa Wamasai na kabila jingine?
Ni Wanyakyusa kwa sababu ni kabila ambalo kidogo limebarikiwa na linamfahamu Mungu.
Asante sana.
Amina.
Tukumbushe majina yako.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Rashid Kimjaa.
No. Ni kwenye kwaya ni nani wewe?
Mimi ni msaidizi na ni mlezi wa hii kwaya pia.
Ya Sinyati.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amen.
Naam, mtazamaji, mambo yamekuwa hivyo. Dada yeye pengine nini ambacho ungeweza mama ambaye ni chanzo cha kanisa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Huyu mama amekuwa mkarimu sana na nimefurahi nilipofika huku, nimejisikia kama niko nyumbani. Mungu akubariki sana mama. Sasa nikusalimie Misisi Engai au Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niseme Misisi Engai. Nilipouliza kuhusu majungu kwa Kimasai wanasema inaitwaje? Ingwigwi. Kwa Kimasai majungu yanaitwa ingwigwi. Sasa mama, watazamaji wetu wanatamani kufahamu wewe katika kanisa hili ni nani na hapa tuko wapi?
Hapa kanisa hii ni kanisa la Ushindi katika Neno, na hapa tuko Tambukareli, kata ya Nyanguru, kitongoji ya Nyanguru.
Aha.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu mpaka kwa kweli ametuunganisha na wewe mtumishi. Ni kazi ya ajabu kwa Mungu. Nimefurahi sana mpaka kwaya hii amesimama, amekuja mpaka Mbeya. Kanisa hii kwa kweli ametoka sehemu kubwa sana mbali. Na mimi Mungu amenitunza, ndio maana nipo mpaka Mungu amefanya kazi ya kuokoa vijana wote.
Wow, wow.
Ilikuwa tuko wengi, lakini sasa hivi nimebaki mimi na kama mimi na jamii nyingine.
Wow.
Kwa hiyo bado naomba Mungu, kazi ya Mungu afanyike na wengine wajirani wetu waokolewe. Kwa hiyo mimi sina la kusema kwa kweli, namshukuru mtumishi wa Mungu ambao Mungu ametukutanisha kwa ajabu.
Amen. Na pengine uko tayari kama leo hii ukija ukasema kwamba uje ushuhudie matendo ya Mungu ama uje uhubiri Mbeya kwenye makanisa mengine, tuchangamane kama watu wengine?
Niko tayari kwa maana mimi kwa kweli naongea tu Kwamba ni neno la Mungu. Lakini mambo mengine kwa maana hatujasoma Biblia, lakini kwa akili ninaye. Kwa hiyo naweza hata kusimama kuongea mawili matatu.
Amen. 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 Mimi nakuombea mama.
Asante.
Una miaka mingine mingi mbele inakuja ambayo utakuwepo hapa na utaendelea kutumika hapa, na wewe kwa kuwa ni chanzo ni mzee mama.
Ndio, ndio. Sawa. Amina. Ndio.
Mama
Mama wa kanisa.
ni mzee wa kanisa. Huyu mama ni mzee wa kanisa na naomba nikukumbushe msikilizaji na mtazamaji, huyu unayemuona hapa, huyu ni mtoto wa huyu mama ambaye ni mchungaji. Huyu ni mtoto wa huyu mama, ni mtoto wa tatu kuzaliwa, lakini mwingine huyo pia, oho, mambo ni mengi sana mtazamaji wetu.
Ndio mtoto wa tatu.
Huyu pia ni mtoto wa huyu mama. Mwingine yule pale tena naye ni mtoto wa huyu mama. Wapo wengi sana. Huyu naye ni mtoto wa huyu mama.
Amina.
Wengine wamekosekana hapa.
Wako na yule ni mkamwana.
Yule kule ni mkamwana wa huyu mama.
Mume wake ni huyu.
Huyu mbona sasa? Kalia vizuri kabisa pale pale waone watazamaji. Huyu ni mtu na mke hapo. Huyu ni mke wa Ima Kimjaa. Kwa hiyo hapa ni wanafamilia. Kwa hiyo ninajisikia baraka sana, lakini amebarikiwa, ana wajukuu wengi. Mwaka jana kama uliona pia katika mahojiano yetu ulimuona Devota ni mtoto pia wa huyu mama, sehemu ya familia. Kwa kweli imekuwa ni baraka. Naomba nikamilishe tu kwa kukwambia mtazamaji wa Mwandandila TV kwamba Mungu wetu ni wa sisi sote na habagui. Kwa hiyo habagui rangi, habagui kabila, habagui chochote kile. Sisi huyu ni Mungu wetu sote, na ndio maana leo kuna mmoja hajaonekana hapa na mwaka jana alionekana kwenye video hii. Hebu mgeuzi hewa wasogea kabisa kwenye kamera huyu hapa. Yeye hajaongea kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka nihitimishe. Ni bora umejikumbuka. Unajua kadri unavyokumbuka ndio unajiweka karibu na ufalme wa Mungu.
Ndio, ndio.
Unaona sio
Nilivyosikia kwamba unataka kutoka tena live kidogo sasa ikabidi nimwambie bwana njoo pokea kameramani.
kuhitimisha. Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watazamaji wetu wanatamani kufahamu ni nani huyo.
Mimi kwa majina naitwa Milishoi Ole Bado Mainge. Ndio, ndio.
Majina haya ni ya Kimasai. Ole Mainge.
Ole Bado Mainge.
Ole Bado.
Mainge.
Kwa wakati ujao kuna jina linaweza kuongezeka Ole Tayari Mainge. Leo ni Ole Bado Mainge. Ndio huyu hapa.
Yeah.
Unazungumziaje baada ya leo?
Kiukweli tunamshukuru Mungu, ibada ya leo ni njema kabisa. Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 6 2024. Ama kweli leo tumeenjoy.
Kwa hiyo ingie kwenye kumbukumbu hii.
Na nashukuru Mwandandila TV leo umekuja kututembelea, na kiukweli Bwana Mungu anafanya kazi. Na ubarikiwe huko Mbeya, nasi tunatembeleana, lakini one day nasi tunaomba kwamba tutakuja mpaka kwako nyumbani kwako.
Amen. Amen, amen. Ibarikiwe, sifa kwa Bwana.
Amina.
Pengine kutokana na somo la leo, labda ungebahatika umueleze mtazamaji anayetutazama popote pale duniani, ungemwambia ujumbe gani? Kwa sababu tumekuwa na matabaka kuona kwamba Masai ni watu wengine, Wanyakyusa ni wengine, Wasafwa ni wengine, Wachaga ni wengine, lakini baada ya ujumbe wa leo ungemwambia nini mtazamaji?
Mtazamaji namwambia kwamba dunia sasa hivi, yani utandawazi, yani mambo ya ubaguzi hakuna sasa hivi. Yani kiukweli, yani watu wengi wamekombolewa. Kwa hiyo nitashangaa sana mtu akianza kusema mimi siendi kanisani kwa sababu, yani ndamshangaa sana. Ndio.
Amen. Amen. Pengine mwisho kabisa mtazamaji wetu
Hatuja nani?
tunataka tuhitimishe. Ndio.
Na nyingine niwashukuru Baraka FM 107.7 Mbeya. Kiukweli ni redio bomba sana. Na wape salamu.
Amen.
Wasalimia kina ngapi hawa wana michezo.
Amen.
Ikifika hapa saa 2 usiku tunapenda sana kusikiliza michezo ya Baraka FM.
Kina Deus Mela.
Yes, wape hai sana, waambie mabadaga wanawasalimia sana.
Amen.
Yani tumewamisi sana.
Amen.
Ndio, ndio.
Asante sana. Mwisho kabisa.
Wewe mama
Amekaa mbali.
Chama cha shangwe.
Mimi sisi engai. Mbona hujasema endalasi, umesema isai, umekatisha.
Ondarasi.
Maneno yanafanana.
Ninafahamu kidogo mtazamaji, na mimi Kimasai sasa hivi ni mwenyeji. Toka mwaka jana nimeendelea kuongeza misamiati kila siku. Faida ya wasikilizaji, majina yako naitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Catherine Nuhu, ni mwenyeji wa huku. Kwa hiyo tunashukuru kwanza, tumefurahi pia kupokea ugeni wako. Tulikuwa tunatamani kukuona kwa sababu umeturekodia nyimbo zetu. Kwa hiyo tumefurahi kukuona.
Amen. Watazamaji wetu, aliposema Nuhu nikajua tu moja kwa moja huyu ni mwanangu. Kumbe haya majina yanawezekana kabisa kupatikana hata huku. Anaitwa Catherine Nuhu Shabala.
Shabala.
Masai pia?
Yeah.
Shabala. Sema ni Shabala anaitwa. Ibada ya leo unaizungumziaje? Na pengine kama mtu angekuuliza hata kwa dakika moja tungeweza kuzungumzia kipi kutokana na ibada ya leo?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni ibada njema kabisa. Tumemwona Mungu akijidhihirisha kwetu, amekuwa mwaminifu, amemtuma mtumishi wake, amekuja kutufundisha mambo mengi sana, hususan kuchangamana, tusiwe ni wale watu wa kujibagua na kujiona sisi kwamba sio watu, ni kwamba sisi pia ni watu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amekuja kututia moyo kwamba tupende kuchangamana na watu wote, tusijibague na tusijione kwamba sisi sio bora kwa sababu ya mazingira yetu yanayotupelekea sisi tukajiona kwamba ni wapweke, bali tunashukuru kwamba tumetiwa nguvu kwamba na sisi ni watu, tuko pamoja na mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwandandila TV, hakika ndio maana tunasema Mwandandila TV, the hope ever changing world. Tupo kwa ajili ya kuweza kubadilisha ulimwengu wote na kuweka kuwa kitu kimoja. Ninaweka nukta ni mara baada ya kuweza kuhitimisha ibada. Mimi ndiye niliyekuwa nikiendesha ibada hii. Nikukumbushe, mimi ni kuhani na mtume, mwandishi wa habari Hweni A. Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale, mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka 107.7 Baraka FM Radio, sauti ya matumaini na ukombozi, jijini Mbeya. Soon itakujia moja kwa moja Baraka TV ambayo itakuwa ikikujia kutokea Mbeya, ambayo itakuwa inakufanya utuone kwenye runinga popote pale duniani. Leo nimekuwa Mabadaga huku, hali ya hewa ni shwari na hakika ni shwari sana, na nimefurahia kuwepo hapa na ndugu zangu wa Masai. Kwa hivyo tunatamani pia kuchangamana sote kuwa kwa umoja, kama ambavyo unaona watoto wana furaha na mimi mwenyewe nimefurahi, nimemuona mtumishi wa Mungu, tumeshiriki ibada, imekuwa ni ya baraka sana. Hivyo basi nina kila sababu ya kukushukuru sana mtazamaji wa Mwandandila TV kwa sababu hujaacha kuweza kutazama chaneli yako. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment, share kwa watu wengine ili kupata habari mbalimbali, habari za kiroho, habari za kijamii na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Hweni Mwandandila. Mungu akubariki sana. Hakika Mwandandila TV channel, the hope ever changing world. Endelea kuenjoy.